Karibuni sana ndugu wadau wote hapa katika kozi maalum ya maombi ya fursa ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani, yaani permanent resident wa Marekani au green card ya Marekani. Na hii ni kozi maalum ambayo itakuwa inakupa guidance kujua kwamba Diversity Visa Lottery ni kitu gani au Green Card Lottery ni kitu gani, kwa nini hii hapa program ilianzishwa, ili kuweza kuomba una sifa zipi, je, unaombaje, unaepukana makosa yapi ili uweze kuwa mshindi, na kama ukishinda hatua gani inabidi uzifuate ili kuhakikisha kwamba unaweza kupata visa. Kumbuka, kushinda haimaanishi kwamba umeweza kupewa visa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi cha kukizingatia. Kwa hiyo hii course itakupa guidance kubwa mno kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunataka watu sio kwamba waombe na washinde na waje Marekani, lakini wafike Marekani na waweze kufanikiwa. Kwa kufanikiwa kunatokana na kuelewa kila hatua na kujiandaa kisaikolojia ili ukifika pale uweze kufanikiwa. Kwa nakukaribisha katika kozi hii hapa. Mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo au EBM Scholars. Nimekuwa nafanya elimu hii ya Green Card Lottery kwa zaidi ya miaka 16 kwa sasa hivi. Nimetoa guidance kwa watu wengi sana. Kwa hiyo ninakuomba uwe mmoja wa watu ambao wanaweza kuchukua kozi hii hapa na kuweza kuchangia kiasi kidogo, contribution ndogo, ambapo kuweza kusaidia jinsi ya kufanya production ya video zaidi, lakini ya kuweza kupata elimu. Kwa hiyo enjoy kozi ya Green Card Lottery kwa wewe, lakini hakikisha kwamba unawatumia link watu wengine na wewe wenyewe waweze kuangalia kozi hii, waweze kujifunza. Kama unataka kuwa na daftari, anza kuchukua notes za msingi unavyoenda kuangalia hatua kwa hatua ya Green Card Lottery au Diversity Visa Lottery au kwa kifupi DV Lottery ni nini na kwa nini ni muhimu sana wewe kufanya maombi yako kuwa mmoja wa washiriki wa hichi kitu kinachofahamika kama Green Card Lottery. Hii hapa ni bahati nasibu ambayo inachezeshwa na serikali ya Marekani. Ni nchi moja duniani tu ambayo ina huu utaratibu ambao tunauita ni wa kutoa green card, au tuna kitu kingine tunasema ni kwamba kutoa ukazi wa kudumu wa Marekani kupitia bahati nasibu. Tutakuja kuangalia kuna njia nyinginezo, lakini hii ni njia inayotoa ukazi wa kudumu, yaani permanent residence ya Marekani kupitia bahati nasibu. Utaratibu huu ulianzishwa mwanzoni mwa miaka ya 90. Na kwa nini ulianzishwa? Ukubwa, uwezo wa Kimarekani unatokana na kitu ambacho kinachoitwa diversity. Ndiyo maana ilivyoanzishwa hii hapa inaitwa diversity visa. Maana yake ni kwamba ni visa maalum inayoenda kuleta watu toka nchi mbalimbali ambazo zina ushiriki, ambazo zina watu wachache Marekani. Tunaposema watu wachache, kuna aina yao watu wachache wanakuwa katika makundi gani? Hapa wanamaanisha nchi ambayo katika miaka 5 iliyopita haijafikisha watu 50,000 waliopewa permanent residence, waliopewa ukazi wa kudumu kwa kutumia njia ya familia. Naposema njia ya familia, maana yake ni kwamba mtu kafunga ndoa ya Marekani, baba anamsponsor mtoto wake, mama anamsponsor mtoto wake, mtoto anamsponsor mzazi, au mtu ambaye anapata udhamini wa ukazi wa kudumu kupitia ajira. Kwa katika hiyo nchi kama ina wakazi ambao wako 50,000 na kuendelea ndani ya miaka 5 iliyopita, ile nchi haitokuwa mshiriki. Nchi yenye watu chini ya 50,000 waliopata green card, waliopata permanent residency, kama katika miaka 5 wako watu 40,000, wako watu 30,000, wako watu 20,000, ile nchi inatakiwa iweze kushiriki. Kwa ni kutoa fursa kwa nchi ambazo hazina wakazi wa kudumu wengi wa Marekani waliopata kupitia njia ya familia au waliopata ukazi wa kudumu kwa kutumia njia ya kazi. Kwa hiyo sasa zile nchi zinaruhusiwa kushiriki. Utakaposhiriki katika bahati nasibu hii hapa, ukishinda utapewa Immigrant visa, utaruhusiwa kuja kuwa permanent wa Marekani na utaruhusiwa kupewa hiyo green card kuja kuanza maisha yako ya Marekani. Kwa hiyo ndio tunasema ni green card by lottery. Japo kuna njia nyinginezo, hii ni njia ya kwanza ambapo katika darasa hili hapa nitakuelekeza kiundani zaidi ni kwamba unaanzaje, unaombaje, vigezo vyake ni vipi na hatua kwa hatua inabidi uzifahamu kwamba hii ni fursa ya wewe mtu ulipo popote pale duniani kuweza kuomba. Kumbuka neno kubwa ni lottery, maana yake ni bahati nasibu. Unaomba, inaenda kuchezeshwa bahati nasibu. Hakuna guarantee kwamba ukicheza green card lottery utakwenda kushinda, ila inabidi kila mwaka ucheze ili uweze kuwa mmoja wa watu kupata hii fursa, kama ni bahati yako wewe kuwa mmoja wa watu ambao wanakuja kuanza maisha ya Marekani kama mkazi wa kudumu, yaani permanent resident wa Marekani. Green card ni kitu gani? Tumekuwa tunazungumza kila wakati, bwana apply green card ni kitu gani? Kama jina lenyewe lilivyo, neno green ni rangi ya kijani, ile kadi ina rangi ya kijani. Kwa hiyo kwa upande wa Marekani ndiyo official nickname ya permanent residence ya Marekani. Kwa mtu ambaye ni mkazi wa kudumu wa Marekani ambaye ni permanent resident, kwa lugha nyingine ni green card holder. Sasa ukipata green card ya Marekani, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe utaweza kuingia Marekani, hutohitaji tena visa ya kuomba kuingia Marekani. Utaruhusiwa kufanya kazi kwa Marekani, kwa kuomba kazi kwa mwajiri yoyote ile pale, jimbo lolote ile pale, bila masharti ya idadi ya masaa au eneo la kufanyia kazi. Kumbuka, unapokuja kwa visa nyingineyo, ukija kama visa ya wanafunzi, ina masharti, lazima ufanye kazi masaa 20 kipindi cha chuo kinachoendelea ndani ya campus, au ufanye full time shule ikiwa imefungwa. Ukija kutembea uruhusiwi kufanya kazi. Ukija kwa visa ya ajira inabidi ufanye kazi kwa mwajiri wako tu, na akikufukuza kazi au ukiacha kazi, ile visa yenyewe ime expire siku ile ile. Lakini ukiwa na green card, maana yake ni kwamba unaweza kufanya kazi kwa mwajiri yote ile pale kwa masaa yote unayotaka yale pale, bila masharti kwamba lazima ukae katika jimbo fulani au ufanye kazi katika mazingira fulani. Lakini vile vile tunasema live and work in the United States, kwamba utaweza kuishi na kufanya kazi bila kuwa na masharti mengineyo. Kwa hiyo ukija kupata green card, masharti yake ni hayo hapo, au faida zake ni hizo hapo. Lakini kuna vitu vingine ni vya msingi sana lazima uvifahamu. Hii green card ambayo tunaizungumzia, kuna watu wengineo tayari wenyewe wana maisha mazuri, ana ajira nzuri, ana biashara nzuri, lakini huyo mtu tayari ameshajenga nyumba, tayari ana investment nyinginezo. Kwa nini ni muhimu vile vile kuendelea kuomba au kutafuta fursa za kwenda nchi nyinginezo kama vile Marekani kupitia green card? Kumbuka kwamba ukiwa na hii fursa inakusaidia wewe na watoto wako. Maana yake ni kwamba kuanzia chekechea mpaka high school ni bure, na vile vile kumsaidia katika kusoma elimu ya chuo kikuu cha Marekani. Hiyo ni faida nyingineyo. Lakini kwa mtu mwingine kama ni mfanyabiashara, itakusaidia wewe kuto kuhitaji kuomba visa kwenda Marekani, kuchukua mzigo wako kwa biashara na kuja kuleta katika nchi ambayo unaishi wewe. Tofauti na kwamba kama ukiwa una mtaji wa hela ndogo kama dola 5,000, dola 10,000, unaweza kwenda kuomba visa kwamba kwenda kufanya biashara ukakataliwa. Lakini vile vile mtu mwenye hiyo green card sio lazima aishi Marekani, anaweza akaishi katika nchi ambayo anayotoka. Kwa mfano, wewe ni Mtanzania, wewe ni Mkenya, wewe ni Mganda, wewe ni Malawi, unaweza kukaa katika nchi yako. Kumbuka, ukiwa na green card unaruhusiwa kuishi nje ya Marekani, lakini isifike miezi 6 na kuendelea. Kwa unaweza kuwa unakuja Marekani unakaa wiki moja, wiki mbili, mwezi kama vacation, alafu unaondoka unakuja katika nchi yako. Katika mazingira hayo hapo, manake wewe kama mtu mwenye green card unaruhusiwa kufanya kazi ambayo popote pale ulipo. Kwa hiyo kumbuka, sasa hivi moja ya faida ya kipindi ambacho tumeona ni COVID, faida yake mojawapo ni uwepo wa kazi nyingi mtu kufanya akiwa yuko nyumbani. Kwa hiyo unaweza ku apply kazi kwa ndani ya Marekani, lakini ukafanya kazi ukiwa ndani ya Nairobi, ukafanya kazi ukiwa katika jiji la Dar es Salaam, ukafanya kazi ukiwa katika jiji la Arusha. Hiyo ni faida mojawapo. Kwa kuna faida nyingi katika mazingira hayo hapo. Usiangalie sasa hivi, angalia maisha ya mbeleni yanakuwa katika mazingira gani ya kwako wewe na familia yako. Kwa green card ni kitu ambacho kina faida kubwa sana. Lakini vile vile Kuna njia nyingi za kuomba na kupata hiyo green card. Miongoni mwa njia hizo ni kama zifuatazo. Unaweza ukapata green card kupitia familia. Maanake mzazi ambaye ni raia wa Marekani, mzazi ambaye tayari ni permanent resident wa Marekani, anaweza akamfailia mtoto wake. Mtoto ambaye ni raia wa Marekani, mtoto ambaye ni permanent residence anaweza akamwombea mzazi wake katika mazingira hayo hapo. Lakini vile vile kuna Marekani au green card holder anaweza akafunga ndoa na mtu ambaye sio green card holder, naye akaweza kupewa hiyo green card. Kuna njia nyingine ya ukimbizi mtu anaweza akapata, lakini kuna njia nyingine ambayo tumekuwa tunazungumza mara kwa mara ni njia vile vile ya bahati nasibu ambayo tunasema ni diversity visa lottery au green card lottery. Lakini vile vile kuna watu wanapata kupitia njia ya kazi na njia kadha wa kadha. Kwa kuna njia nyingi sana ambazo mtu anaweza kuzitumia katika kuomba. Lakini kubwa zaidi, haijalishi umetumia njia gani kuomba, faida za green card ziko pale pale ambazo ukiziomba ukipata, haijalishi umepata kupitia ndoa, haijalishi umepata kupitia njia gani, wote mnakuwa mna faida sawa. Kwa hiyo tunachoweza kuwashawishi watu ni kwamba hakikisha kwamba wewe una vigezo gani, lakini angalia kama unaweza ukaomba, nenda kuweza kuomba uweze kuwa permanent residence katika nchi ya Marekani. Haina maana kwamba ukichukua permanent residence kwamba umeukana uraia wa nchi yako. Haina maana kwamba ukichukua permanent residence kwamba wewe sio mzalendo tena katika nchi yako. Hiyo sio maana yake. Ni kwenda kuangalia fursa katika nchi nyinginezo, unaweza ukaenda kuchukua hizo fursa, baadaye ukarudi katika nchi yako ukawa mwekezaji, au ukawa katika hiyo nchi ukawa mwekezaji katika nchi yako au katika nchi ambayo unayoishi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana. Hakikisha kwamba unajua green card ni nini, faida zake ni nini, na wewe hakikisha kwamba unaweza kaomba kwa sababu yako, faida zako wewe, faida ya watoto wako, faida ya jamii yako, faida za kiuchumi zako, faida za kwenda kuretire na kadha wa kadha ambazo ni muhimu sana za kuzingatia. Watu wengi wanachanganya vitu viwili. Tunaposema omba uwe mkazi wa kudumu Marekani upate green card, watu wengi wanadhani kwamba ukiwa na green card wewe umekuwa raia wa Marekani. La hasha. Green card ni tofauti na uraia wa Marekani. Kuna baadhi ya nchi kwamba ukichukua uraia wa nchi nyinginezo unakuwa umeukana au unanyang'anywa uraia wa nchi yako. Hizo nchi hazina, tunasema ni uraia pacha au dual citizenship. Mfano Tanzania, mojawapo ni kwamba kuchukua uraia wa nchi nyingine unakuwa umepokonywa uraia wa nchi yako. Sasa watu wengine wanaogopa kuomba green card kwa sababu wanadhani kwamba ukichukua green card maana yake wewe umeukana uraia. Hapana. Mkazi wa kudumu ataendelea kuwa na passport ya nchi yake. Wewe ni Mkenya, wewe ni Mganda, wewe ni Mtanzania, wewe ni Mmalawi, wewe ni mtu wa nchi gani, utaendelea kuwa raia nchi yako. Ila kama utataka kuwa raia wa Marekani, kuna utaratibu. Utasubiria baada ya miaka 5 utaomba kuwa raia wa Marekani. Lakini kama umepata green card kupitia njia ya ndoa, baada ya miaka 3 ya ndoa unaruhusiwa kuomba uraia wa Marekani. Lakini kama umeomba green card kwa njia nyinginezo nje ya ndoa ni baada ya miaka 5. Lakini sasa utofauti gani uliopo kati ya green card au mkazi wa kudumu wa Marekani na raia wa Marekani? Lazima uzingatie vitu, na wewe hiyo itakusaidia kufanya maamuzi kwamba tayari labda mimi ni mkazi wa kudumu, je, nichukue uraia wa Marekani au niendelee kuwa na green card yangu permanently nisichukue uraia? Ni maamuzi yako. Faida ni kama zifuatazo, au tofauti wa hivi vitu ni kama ifuatavyo. Raia wa Marekani anaruhusiwa kupiga kura kwenye uchaguzi wa Marekani. Mtu ambaye ana green card, mkazi wa kudumu, haruhusiwi kupiga kura. Ukipiga kura kwenye uchaguzi ambao ni wa serikali kuu, federal government, baadhi ya uchaguzi ambao tunasema ni local election, kuchagua council members, baadhi ya state zinaweza zikakuruhusu, ila uchaguzi ambao ni kuchagua congress person, kwamba House of Representative, senator au rais au governor, ukipiga kura ukikamatwa, hiyo utanyang'anywa green card yako na utakuwa deported kurudi katika nchi yako. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba usilazimishe kwenda kupiga kura kwa sababu huruhusiwi kupiga kura. Utofauti wa pili ni ile mtu akisafiri kwenda nje ya Marekani. Ukisafiri kwenda nje ya Marekani, kama utakaa miezi 6 na kuendelea, mtu ambaye mwenye green card haruhusiwi kukaa miezi 6 na kuendelea, labda ajaze form maalum ambayo tunasema ni advance parole form, kuomba kibali cha kukaa zaidi ya miezi 6 mfululizo Kumbuka wewe ni permanent wa Marekani. Kama unaenda nje ya Marekani zaidi ya miezi 6 lazima uombe kibali. Kuna mtu mwingine akakaa miezi 5 akarudi akakaa wiki 2 akaondoka, unaruhusiwa katika mazingira yale pale. Lakini raia wa Marekani akisema ndoka nje ya Marekani hatakiwi kujaza fomu yoyote ile pale, hatakiwi kumwambia mtu yote ile pale, anaweza kata miaka 10 nchi nyingine ile pale bila kupata usumbufu wote ile pale. Hiyo ni tofauti wa pili. Utofauti wa tatu kati ya green card holder na raia wa Marekani ni kama ufuatavyo. Mtu ambaye ana green card kwenye kutafuta kazi, kazi ambazo ni za serikali kuu, federal government jobs, asilimia 99.99 haziwezi, huyo mtu hawezi kupata hizo kazi za serikali kuu, federal government jobs. Lakini raia wa Marekani anaruhusiwa kuapply na kupata kazi ambazo ni federal government. Zipo kazi chache zinaweza kuruhusu mtu mwenye green card, lakini kwa nini wanapenda kipaumbele kuwa raia wa Marekani? Ni kwa sababu kuna kazi nyingi za serikali zinaweza zikahitaji kwamba upate hadhi ya kushika siri ya Marekani. Aidha siri hiyo inakuwa tunasema ni confidential au public trust, confidential, secret clearance, top secret clearance na sifa kadha wa kadha katika mazingira yale pale. Kwa kama unatafuta kazi ambazo ni federal government job, ni lazima uwe raia wa Marekani. Chache sana zinaweza kukuruhusu katika mazingira yale pale. Utofauti mwingine, mtu ambaye ana green card, kuna baadhi ya makosa akiyafanya anaweza kunyang'anywa green card yake. Lakini ukishakuwa raia, hata kama ukifanya kosa la kutaka kumuua rais wa Marekani, kumbuka ni raia wa Marekani, uraia wako kutonyang'anywa, utashtakiwa na utahukumiwa kama raia wa Marekani. Lakini kuna makosa ambayo ukiyafanya mtu mwenye green card una uwezo wa kunyang'anywa green card. Kwa lazima uangalie ni makosa gani ambayo unaweza ukayafanya. Kuna makosa ya kikodi, kuna makosa ambayo tunasema ni felony, kuna baadhi ya makosa kwa mfano ya mauaji, kuna baadhi ya makosa ya madawa kulevya, yanategemea katika level gani katika mazingira yale pale, yanaweza kusababisha ukanyang'anywa green card yako. Lakini raia wa Marekani akifanya makosa yote pale hataweza kuja kunyang'anywa. Utofauti mwingine, hii sheria ni very interesting japo haifuatiliwi. Mtu ambaye ana green card anakaa nyumba A, akihama apartment A akaenda apartment B, kisheria ni lazima a notify immigration ya Marekani, aidha kwa kupiga simu au kwa kwenda kwenye website na kwenda kubadilisha address yako, tunasema ni change of address, au kuna form fulani unaweza kaijaza ukatuma kwa njia ya posta, japo wafuatilii katika mazingira yale pale. Raia wa Marekani akihama hana haja ya kujaza fomu yote ile pale ya immigration kwamba nimehama apartment. Sasa kuna watu wengine wanahama lakini hawafanyi nini lile kitu ambacho tunasema ni kwamba kunotify immigration. Kisheria huyo mtu anaweza ka deported kwa kuto update address yake, lakini sijai kusikia hata mtu mmoja kwamba ambaye labda haja update address akawa deported. Ni minor kosa, lakini ni sheria inavyosema ni hivyo. Mtu mwenye green card akienda kutembea popote pale ndani ya Marekani, nje ya Marekani, anatakiwa awe na ile kadi yake kwenye wallet yake. Tunasema ni kwamba inakuwa ni moja kati ya identification yake. Kisheria ukisimamishwa haitokei, lakini ukitakiwa kama ni green card holder ukashindwa kuproduce ile kadi yako, ile ni kosa ambalo ukaenda ndani siku 10 mpaka mwezi jela. Lakini sasa raia wa Marekani sio kwamba lazima atembee na passport, sio lazima atembee na driving license, hivyo vitu sio lazima. Kwa kuna utofauti wa hizi sheria za hapa na pale katika mazingira yale pale. Mtu akitaka kusafiri kwenda nje ya nchi, mwenye green card ataendelea kuwa raia wa nchi yake. Kwa mfano, wewe ni Mtanzania, wewe ni Mkenya, kama unataka kusafiri kwenda Uingereza, itakulazimu kwenda kuomba visa kwenye ubalozi wa Uingereza. Itakulazimu kuomba visa ubalozi wa Ujerumani kwa sababu ni green card holder. Utakuwa subjected kama Mtanzania mwingine, kama Mkenya mwingine katika kuomba visa. Huo ndio tofauti. Lakini raia wa Marekani ni kwamba yeye atapiga visa atakapofika katika ile nchi. Ila mwenye green card haruhusiwi kutoka nje mpaka awe na visa ya ile nchi, na inabidi aombe, atoe bank statement katika mazingira yale pale. Kwa kuna utofauti. Yes, kipindi fulani unaweza kuonea huruma, lakini ni kwamba utakuwa treated kama Mtanzania mwingine. Ukienda katika nchi ambayo umezaliwa, mtu mwenye green card na raia kuna utofauti. Ikitokea tatizo limetokea, Wewe katika nchi yako, mtu mwenye green card, yes, ubalozi wa Marekani utakuja kukusaidia, lakini vile vile kumbuka wewe bado ni Mtanzania, wewe bado ni Mkenya, wewe bado ni Mganda, wewe bado ni mtu wa Ethiopia, wewe bado ni mtu wa Kongo, wewe ni mtu bado wa Burundi. Kwa hiyo sheria za nchi yako zitaendelea kukubana kama kawaida. Haimaanishi kwamba ukiwa raia wa Marekani basi utavunja sheria ya nchi, hapana. Ila kama ni raia wa Marekani na huna uraia wa nchi nyingine, Marekani itakuwa forefront kuhakikisha kwamba inakuja kukutetea, inakuja kusupport katika aspect zote, kwa sababu wenyewe wako responsible. Wewe ni raia, wewe ni green card holder, lakini sio raia. Huyu ni mtu mwingine ni raia kwa 100%. Kwa kuna tofauti za hapa na pale katika mazingira. Green card holder ni nani, raia ni namna gani? Kwa hiyo wewe utaangalia, je, nchi yangu inaruhusu uraia wa nchi mbili? Je, mimi nikitaka kuwa raia nafaidika na hizi faida, nazihitaji au sizihitaji? Mimi niendelee kuwa na permanent residence au nichukue uraia? Wewe utafanya maamuzi kutokana na wewe kama wewe na kuangalia faida yako inakuwaje. Kuna mtu mwingine anaona faida za uraia, mtu mwingine haoni faida za uraia. Kuna mtu mwingine anasema uraia wa nini, naweza nikafanya vitu vile ninavyovitaka kama niko na green card. Kuna mtu mwingine anataka kufika katika level fulani, anaona kwamba nikiwa raia nitaweza kuaccess baadhi ya benefits kadha wa kadha. Usiamue kufanya maamuzi ya kwenda kuwa raia just umeamua kufanya kwa sababu tu ni fashion. Angalia sababu unaweza kuwa nazo wewe ni zipi na circumstances zako wewe ni tofauti na mtu mwingine, kwa nini ameamua kuwa raia katika mazingira hayo hapo. Hizo ndio tofauti kati ya mtu mwenye permanent residence na mtu ambaye ni raia wa Marekani. Kwa nini uombe Green Card Lottery? Kwa nini uombe Diversity Visa Lottery? Hii ni fursa ya watu kuja Marekani na kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Mkazi wa kudumu maana yake ni mtu ambaye anapewa kibali cha kuingia Marekani, kuto kuja kuomba tena maishani kwake kuomba visa, na akiwa Marekani ataruhusiwa kufanya kazi na kufanya maisha kama kawaida. Lakini hii ni fursa ambayo mtu yoyote yule pale anaweza kuomba tokea nchi aliyopo. Ukiomba ukashinda, utapewa fursa ya kuja Marekani na kuwa mkazi wa kudumu, kupewa hichi kitu ambacho tunachokiita permanent residency status au kupewa kitu tunachokiita green card. Kwa nini uombe green card sasa by lottery? Kila mwaka serikali ya Marekani inachezesha bahati nasibu hii hapa. Muda wa kuomba green card lottery huwa unaanza wiki ya kwanza ya mwezi wa 10, Oktoba, wiki ya kwanza mpaka wiki ya kwanza ya mwezi wa 11, first week of November. Kwa muda wa siku 35 ni muda wa watu ambao wanatakiwa waende kucheza, watu waweze kwenda kufanya application zao. Na ukifanya application kipindi hicho, mwaka unaofuata mwezi wa 5, wiki ya kwanza ya mwezi wa 5, matokeo ndiyo yanatoka. Uombe green card lottery kwa sababu unaweza kupata fursa ya kushinda. Kumbuka hii ni bahati nasibu. Kwa hiyo ukiomba sio lazima upate, lakini kama ukipata bahati nasibu hii hapa, utapewa hadhi ya kuwa mkazi wa kudumu Marekani. Maana yake ni nini? Ukija Marekani utaweza kuishi, hutakuja kuomba kibali cha kuomba kazi, huna haja ya kuomba kibali cha kukaa pale. Utaweza kuishi karibia sawa na Marekani, isipokuwa vitu vichache. Hutaweza kupiga kura, kuna kazi za serikali kuu, hutaweza kufanya federal government jobs. Kuna baadhi ya vitu vichache tu ndio tofauti kati ya mtu ambaye ni green card holder na raia wa Marekani. Lakini najua kabisa kuna watu wengine bado wafanyakazi wa serikali, anajiuliza swali kwamba je, mimi kama mfanyakazi wa serikali naruhusiwa kuomba? Hukatazwi, unaruhusiwa kuomba. Lakini mimi tayari, kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi tayari nina kazi nzuri, mimi nina biashara nzuri, mimi tayari nimeshajiestablish hapa, mimi tayari vitu vyangu hapa ni investment kadhaa. Je, niombe itanisaidia nini? Huwezi jua, omba. Ukishinda unaweza kutoa fursa kwa watoto wako. Kumbuka kama wewe umefunga ndoa, baba utaweka pale application, utamweka mke wako na watoto. Mwanamke utasema mimi nimefunga ndoa na mtu fulani na watoto wako. Akishinda mwanamke anakuja na mume wake na watoto. Akishinda mwanaume anakuja na mke wake na watoto. Ukiwa single ukishinda, hata kama wewe ni single father, ni single mother, utakuja wewe na watoto wako. Ukiwa huna watoto utakuja wewe kama wewe. Kwa ni fursa ambayo itaweza kusaidia wewe na familia yako. Kuna watu wengine hawatamani kuishi Marekani, lakini kumbuka inakupa fursa wewe ya kusafiri hata kwenda vacation Marekani bila kuomba tena visa maishani kwako. Una uwezo wa kufanya kazi ukiwa uko ndani ya nchi yako. Uko kule Kisumu Kenya, uko Nairobi Kenya, uko Dar es Salaam Tanzania, uko sijui Mwanza, uko Kigoma Tanzania.
Unaweza kuwa mshindi wa Green Card Lottery, ukaenda Marekani ile kipindi cha kwanza, ukachukua kadi yako, ukaja kuishi katika nchi yako, ukawa unafanya kazi work from home, online jobs, lakini umekaa hapa Tanzania, umekaa hapa Kenya, umekaa katika nchi yako, ukaweza kupata zile faida ya kazi dola 15, dola 20, dola 25, dola 30 kwa saa, ukawa katika nchi yako. Kuna watu wengine ni malecturer, kuna kazi ya kufundisha vyuo vikuu work from home. Kwa unaweza kufundisha chuo fulani work from home, unalipwa mshahara kama uko Los Angeles, kama vile uko Belton, Missouri, kama vile uko Miami, Florida, lakini unaishi katika nchi yako. Kwa hicho ni kitu kingine lazima ukiangalie. Kwa sio anayetaka kuomba hii hapa lazima anashobokea au anatamani kwenda kuishi Marekani. Kuna faida ambazo kubwa sana. Watoto wako wataweza kusoma bure, lakini kama kufika katika level ya chuo kikuu kuna fursa za government funding, kuna grants, lakini vile vile kuna masuala ya student loan kama atakuja kuangalia baadaye katika mazingira yale pale, anaweza ukamfungulia fursa nyinginezo. Kwa kuna faida nyingi nyingi mno za wewe kuomba. Kuna watu wengine anajiuliza, mimi tayari na miaka 45, mimi na miaka 50, mimi na miaka 60, je, niombe itanisaidia nini? Omba. Haijalishi una umri gani, mimi ni mzee. Kwa sababu gani? Utakapokuja kuomba, huwezi jua umepata magonjwa fulani. Unaweza kuangalia kwenye ngoja tumchangie hela au tutafute hela unayo, niende India. Huna uwezo wa kuchukua nauli au una nauli unayo, huna uwezo wa kusema ngoja niombe visa ya kwenda nchi fulani kwa haraka niweze kupata. Lakini kumbuka kwamba ukiwa na hiyo green card, ukiwa na matibabu ya haraka, unapanda ndege unaenda kutibiwa Marekani. Kwa ni kitu kingine ambacho kinakuwa ni rahisi. Una uwezo wa kufungua NGO, ukafungua kampuni Marekani na ikawa na operate Marekani na nchi unayotoka wewe kwa urahisi zaidi, kwa sababu una hizo access. Una uwezo wa kununua nyumba au ukachukua mikopo Marekani ukaja kuinvest katika nchi yako unaotoka. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo ni mazuri ambayo utaweza kufaidika nayo kwa kupata green card. Sasa kuna njia nyingi za kuweza kuomba hizi green card. Nyinginezo huwezi qualify, lakini hii ya bahati nasibu, jamani, ombeni. Ukishaomba huwezi kujua ni bahati nasibu. Unaweza kuniuliza swali, je, vigezo gani vinavyotakiwa kwa haraka haraka? Hakuna sharti la umri gani, lakini ushauri na utoa ni kwamba lazima basi mtu ana miaka 17 ili matokeo yakitoka uwe na miaka 18, kwa sababu huwezi kuwa wewe kama main applicant una miaka 10, ukishinda huwezi kwenda ukiwa bado wewe ni minor. Lakini vile vile ni kwamba ni mtu huyo inabidi awe na elimu ya high school. Kama hana elimu ya high school, basi ana experience ya kazi inayohitajika ya miaka 2. Sasa njoo uombe, ukishapata tutakusaidia jinsi gani ya kujaza hatua zinazofuata. Watu wengineo ni kwamba wakishaomba hawataki kuwaambia watu wengine, bwana kuna fursa hii hapa. Wewe ukishaomba tumia watu wengine wenyewe waombe. Mnavyoomba watu wengi toka katika nchi yako, basi hiyo nchi ndio inapata washindi wengi. Ukiangalia Kenya kwa mfano, matokeo yaliyotoka mwaka 2023 mwezi wa 5, washindi kutoka Kenya walikuwa ni 3760. Matokeo yaliyotoka mwaka 2024 mwezi wa 5, washindi waliotoka Kenya ni 4470 na kwa wanazidi kuongezeka kwa sababu wanaomba ni watu wengi sana. Tanzania sasa hivi kidogo tunaweza kupata nafuu, lakini walikuwa watu wengi hawaombi. Mpaka kufikia mwaka 2021 kwenda mwaka 2022, waliokuwa wanaomba kutoka Tanzania walikuwa hawajawahi kuzidi watu 6500. Matokeo yake yalikuwa ni nini? Walikuwa wanashinda watu 80, watu 100, 105. Matokeo yaliyotoka mwaka 2022 walishinda watu 165 kutoka Tanzania. Matokeo yaliyotoka mwaka 2023 baada ya kufanya kampeni kubwa ya watu kuomba, hatujajua ni watu wangapi waliomba kutoka Tanzania, wakaongezeka wakaja kushinda watu 348 kwa mara ya kwanza tangu miaka 90 program ianzishwe, tukashinda watu 348. Matokeo yaliyotoka mwezi Mei mwaka 2024 wameshinda watu 371. Kumbuka kwamba kama ni mtu ambaye kwenye ndoa atakuja na mwenza wake, kama ni mtu ana watoto atakuja na watoto wake. Maana hata kama wameshinda watu 371, watakaokuja watakuja karibia 1000. Kwa ni fursa ambayo watu wengi wanaitumia. Uombaji wa Green Card Lottery ni bure ukienda online, ila ina sharti kubwa la kupiga picha, na picha hiyo ina vigezo vingi sana kama ya visa ya Marekani. Sasa ukitaka sisi tukusaidie, kwa watu ambao wako Tanzania, kuna ofisi iko karibu na Mlimani City. Ukifika karibu na Mlimani City Dar es Salaam, kuna mall inaitwa Sky City Mall, zinaangalia na Mlimani City.
Ukienda katika hiyo mall, nyuma yake utaona kuna mabango yanaonyesha naenda kwa EBM Scholars pale. Ila kama uko nje ya Dar es Salaam au kama uko nje ya nchi kama ya Tanzania au popote pale ulipo unataka tukusaidie, ukienda katika website yetu ebmscholars.com, ukienda pale kuna sehemu imeandikwa DV Lottery Application. Ukienda kwa click ile page itakuonesha jinsi gani utapiga picha, jinsi gani utajaza form na jinsi gani utalipa tuweze kukusaidia sisi kufanya application. Kuna njia ya kulipa kwa M-Pesa, kuna njia ya Watanzania kulipa kwa M-Pesa Tanzania, njia ya M-Pesa watu wa Kenya kulipa kwa Kenya, kuna watu kulipa kwa kutumia Visa card na Mastercard. Njia zote zipo ambazo unaweza kuzitumia kufanya application. Kwa sisi tutakufanya njia ya kufanya editing na kwenda kufanya application. Gharama ni ndogo sana, ni gharama ya shilingi 20,000 ya Kitanzania kwa mtu ambaye hana mtoto na hayuko katika ndoa, na shilingi 30,000 kwa mtu ambaye yuko katika familia. Uwe na watoto 50, uwe na watoto 10, gharama inabaki ni hiyo hiyo kukupiga picha na kukufanyia application. Kwa hakikisha kwamba una share taarifa hii na mtu mwingineyo. Hakikisha kwamba watu wengi wanakwenda kuomba fursa hii. Kumbuka, mnavyoomba wengi ndivyo wengi katika nchi hiyo watakavyokuja kushinda. Usije ukasema ngoja ni apply basi tumetosha, ngoja niwe kamati ya roho mbaya nisishare information kwamba tashinda mwenyewe. Mungu kama anataka ushinde wewe, hata kama wakiomba watu 100 bado wewe utakuwa ni mshindi tu. Kwa share information hii hapa. Tusiishie kushare video za Diamond, tusiishie kushare vichekesho vya kina Joti au kushare nyimbo za kina Burna Boy, tusiishie kushare mambo ya Arsenal na Madrid na Manchester. Tushare fursa, ujanja vile vile, kuachilia kushare mambo ambayo ni entertainment, ni kushare fursa kwamba bwana kuna kazi, share kwenye Facebook yako, kuna kazi share kwenye WhatsApp group zako, kuna ajira fulani share katika watu wengineo. Lakini kuna fursa hii hapa ambayo tunaita ni Green Card by Lottery, share kwenye makundi mengineo. Hata kama wewe hutaki kuomba, share, huwezi kujua taarifa hii nani anahitaji taarifa. Lakini vile vile hii hapa iwe chachu ya wewe kuanza kwamba nimeomba Green Card Lottery, nisiishie hapa, niangalie fursa gani nyingine zipo zaidi au nje ya Green Card Lottery. Je, naweza nikaenda kuomba kusoma? Je, naweza kusoma kwa kujilipia au kwenda kusoma kwa kutumia scholarship? Naweza kwenda kutafuta kazi? Naweza kwenda kutafuta mambo kujitolea, mambo ya internship au volunteering? Je, naweza kwenda kwenye mikutano? Je, naweza kwenda kutembea? Angalia hizo fursa zote uweze kuangalia ipi ambayo una sifa. Usiombe tu Green Card Lottery alafu kila siku unaanza kusema baba yetu, Bwana Mungu nisaidie kila siku, alafu unaacha kutafuta fursa nyinginezo. Muombe Mungu, lakini isiwe usumbufu wa kila siku kwamba unamwomba Mungu alafu unaacha mambo mengineyo. Hakikisha kwamba unaomba Mungu lakini una share information na watu wengine, unatafuta na fursa nyinginezo watu wengine waweze kuomba. Tuombe wengi, wengi waweze kushinda na uweze kuja Marekani. Ukishinda tutakupa guidance, unapataje maisha, unaweza kupata kuja kuishi Marekani, unaanzaje maisha? Utatafuta sehemu ya kwenda kufikia ni wapi? Hayo yasiwe ya kuanza kiwe kigezo cha wewe kama kikwazo, usiombe. Omba, shinda. Mengine tutakupa guidance ambayo tutakupa urahisi wake, wewe utaweza kunufaika na hii fursa. Usisahau kwenda kwenye website ya ebmscholars.com au ukaenda kwenye YouTube ya EBM Scholars ya Kiswahili, ya Kiingereza na EBM Swahili ya Kiswahili, ambapo utaweza kuangalia hizo fursa zote tumeweza kuzitoa maelezo kiundani. Fursa ya kuja Marekani kupitia kitu ambacho kinachoitwa Green Card Lottery au Diversity Visa Lottery. Hii ni fursa ambayo inatolewa na serikali ya Marekani kila mwaka. Inachezesha bahati nasibu ambayo inaitwa Diversity Visa Lottery, kuchukua watu kutoka nchi mbalimbali duniani kuja Marekani na kuwa wakazi wa kudumu, kuwa permanent residents wa Marekani au kuwa green card holders. Kwa kuna njia nyingi za kupata green card, lakini njia mojawapo ni hii hapa ambayo tunasema ni ya bahati nasibu. Kama inavyoonekana neno bahati nasibu, manake unaweza ukaomba ukapata, unaweza ukaomba ukakosa. Lakini kwa nini wewe uombe hii bahati nasibu? Ni kwamba hii bahati nasibu unaweza ukaomba ukiwa nchi yoyote ile pale. Unapoenda kuomba, haijalishi una elimu gani kwa muda wakati wa kuomba, lakini kumbuka kwamba kama ukishinda, wanataka mtu ili kupewa visa sasa kuja kuanza maisha ya kuwa na green card Marekani kupitia Diversity Visa Lottery, kupitia bahati nasibu hii, ni lazima uwe na elimu ya high school. Kama hauna elimu ya high school, basi una experience ya kazi ya miaka 2. Sasa ukiomba, kama wewe katika ndoa, Inabidi useme kwamba bwana, mimi ni fulani bin fulani, huu ni mke wangu. Inabidi uje naye na yeye apigwe picha. Ukisema huu ni mme wangu, naye inabidi apigwe picha. Ukisema huu ni mtoto wangu, lazima apigwe picha. Mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 21, chini ya miaka 21 ambaye hajafunga ndoa. Hiyo inabidi umweke. Sasa utakapokuja kuomba ukashinda, kumbuka ni bahati nasibu. Ukishinda unapata faida gani? Faida kubwa utapewa hiyo kadi ambayo ni kuwa permanent resident wa Marekani. Sio raia wa Marekani, ila ni mtu ambaye ana vitu vingi vinakaribiana na raia wa Marekani, ila hawezi kupiga kura, kuna vitu vya sheria hawezi kuvifanya, lakini anafanya vitu vingi kama mkazi wa kudumu wa Marekani, sio raia. Lakini huyo mtu tunasema ni work and live in the United States. Lakini vile vile kuna watu wengine wanaweza kusema bwana, mimi tayari na maisha yangu ambayo ni mazuri hapa, sitaki kuishi Marekani. Vile vile unaweza ukaomba hii bahati nasibu. Wewe ni mfanyakazi wa serikali, wewe tayari umeshajiestablish na biashara zako, huwezi kwenda kuishi kule. Unaweza kutumia hii fursa kwa unakuja Marekani kuchukua mzigo, au kama kutafuta kazi ya work from home, unafanya kazi kutoka nchini kwako. Kigezo tu ni kwamba au sharti ni kwamba usikae nje ya Marekani miezi 6 mfululizo. Unaweza kama miezi 5 ukaja Marekani wiki moja, wiki mbili, ukarudi nchini kwako. Unawapa fursa watoto wako wakitaka kusoma kuanzia chekechea mpaka high school ni bure. Chuo kikuu kama mtoto na green card, kumbuka atalipa, kama kulipa ada atalipa ada kama mkazi wa kudumu wa ile jimbo ambayo ada ni ndogo, lakini vile vile atapata chance ya kupata grant kupitia jimbo au grant kupitia serikali kuu, na anakuwa anaruhusiwa hata kuchukua mkopo kama akitaka. Ukitaka kufanya kazi iwe ndani ya Marekani au ufanye kazi work from home, utaruhusiwa bila masharti yale pale. Ukitaka kuanzisha biashara, ukitaka kufungua makampuni ndani ya Marekani, lakini vile vile makampuni yafanye nje ya Marekani, utaweza. Kwa faida ni nyingi sana. Kuna watu wengine wanasema mimi tayari labda hapa mimi ni mwalimu wa chuo kikuu, mimi labda nifanye biashara mkubwa. Unaweza kuja kuchukua biashara zako, unaweza kufundisha vyuo kutoka from home. Hizo ni faida kadhaa kadhaa unaweza kuzipata katika mazingira yale pale. Kuna watu wanasema bwana, mimi tayari na miaka 55 naenda karibia kustaafu, kwa nini nichukue hii hapa? Kumbuka unaweza kupata matibabu ukaugua, baada ya kuweza kukimbizwa na India, unakuwa na insurance yako, unapanda ndege unaenda Marekani kutibiwa. Inawezekana kuwa na matibabu mazuri ambayo kwa sababu unakuwa na access ya zile medical health centers na masuala mazima ambayo ni madaktari ambao wanaweza kukusaidia katika mazingira ya afya yako kwa matibabu ambayo labda katika nchi yako labda ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupata matibabu. Kwa kuna fursa nyingi sana, kuna faida nyingi sana. Nini ufanye sasa? Kama uko Tanzania, uko Dar es Salaam, utaweza kuja kwenye ofisi ya EBM Scholars. Tuko karibu na Mlimani City. Opposite na Mlimani City kuna mall inaitwa Sky City Mall. Nyuma ya Sky City Mall kuna ofisi ya EBM Scholars. Ukija pale kama huna mtoto na hauko katika ndoa, unalipa tu shilingi 20,000 ya Kitanzania, tutakupiga picha na tutaenda kuedit hiyo picha na tutaweza kufanyia application na kutumia confirmation number yako. Kama una familia ni shilingi 30,000 ambayo tutaweza kupiga picha wewe na familia yako na kuweza kufanyia application. Kama uko nje ya maeneo hayo hapo, ukienda kwenye website yetu ambayo ni ebmscholars.com, kuna sehemu imeandikwa pale DV Lottery application, kwamba utaweza kufungua pale, itakuonyesha kwamba picha unaipigaje, ututumie hiyo picha sisi na kujaza form fulani na kulipia online, tutaweza kukusaidia. Mtu wa Kenya tuna M-Pesa ya Kenya, utaiona kwenye website yetu. Mtu wa Tanzania kuna M-Pesa Tanzania, utaiona pale. Mtu ambaye anataka kutumia Visa card, Mastercard kulipia, ataona njia ya kulipia. Hizo system na zenyewe ziko pale online, unaweza kufanya kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo hizo zote ni njia ambazo zinaweza kumsaidia mtu kufanya application. Haina maana kwamba sisi tukikuombea ndio umeenda kushinda, la hasha. Hii ni bahati nasibu, ila sisi kwa sababu tunajua masharti ya picha. Picha ni kigezo kikubwa sana kuweza kuweka katika vipimo vinavyotakiwa. Kwa hiyo sisi tutakupiga picha au ukitumia picha ambayo ulionayo, tutaweza kuifanyia, kuiedit, kuweza kutoka kwenye masharti na kufanya application, kuepukana na makosa ambayo watu wengi wanayafanya. Aidha yale makosa yanaweza kusababishia ukashindwa, au hata kama ukishinda, kuna baadhi ya makosa yanaweza kusababishia wewe ukanyimwa visa hata kama umeshinda. Kwa hiyo tunaepuka makosa yote kuhakikishia wewe uwe mtu ambaye application yako iende vizuri. Kama ikitokea umeshinda kwa bahati nasibu hiyo, basi usipate usumbufu baadaye katika masuala mazima ya visa na kuja Marekani. Hakikisha kwamba una share taarifa hii na watu wengineo. Watu wanavyoomba wengi ndivyo wanavyoshinda wengi. Mwaka huu, mwaka 2024, matokeo yalivyotoka, Watanzania wameshinda 371, Wakenya wameshinda 4400 karibia na 70. Matokeo mwaka 2023, Watanzania wameshinda 341, 346, 348, Wakenya wameshinda 3760. Mwaka wa 2022 Watanzania wameshinda 165. Kwa hiyo ni kwamba tunavyozidi kuomba ndivyo wanazidi kushinda wengi. Wakenya wanaomba wengi, wanashinda wengi. Watu ambao tunasema DRC Congo wanaomba wengi, wanashinda wengi. Watu wanavyozidi kama vile Russia wanaomba wengi, wanashinda wengi. Kwa hiyo omba, share taarifa hiyo na mtu mwingineo. Kama una mtoto ambaye ana miaka 17, 18, 19, ye kwa chini wewe kumweka kama mzazi, kama wewe unavyoomba, yule mtoto na yeye inabidi aombe kama main applicant. Njoo uweze kushirikiana na sisi tuweze kukusaidia kufanya hiyo application. Kitu kingine ni kwamba unaweza kujifunza mambo mengi sana kupitia ebmscholars.com website, au ukaenda kwenye YouTube ya Kiswahili ambayo tunasema ni youtube.com/EBM Swahili, au ukaenda kusearch EBM Swahili itakuja video za Kiswahili. Ukienda kwenye EBM Scholars zitakuja videos za Kiingereza kwenye YouTube ya EBM Scholars. Ukienda kwenye Instagram kuna EBM Scholars, kuna EBM Signature. Ukienda kwenye TikTok kuna EBM Scholars. Kila platform utakutana na content zetu. Tunataka kuhakikisha kwamba watu wengi wanaomba. Najua kwamba unaweza kuwa na maswali, mimi sijui na mtu Marekani nitaenda kuishi wapi au nitaanzaje maisha ile na ile pale. Hivyo visiwe vigezo vya kufanya wewe usiende kuomba. Omba kwanza, shinda, alafu njoo tukupe guidance hayo mambo mengine yatakavyozidi kwenda na kuweza kufanikiwa. Hakikisha unakwenda kushare taarifa hii kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye any platform, ndugu jamaa na marafiki wote waweze kuomba na waweze kufanikiwa. All the best katika uombaji na upataji wa Green Card Lottery. Masharti ya kuomba Green Card Lottery ni masharti gani? Sasa haya masharti yamegawanyika katika makundi mawili matatu. Kundi la kwanza ni kundi la nchi ambayo mwombaji amezaliwa, sio nchi ambayo mtu ana uraia wake, sehemu ambayo alizaliwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sharti la pili ni sharti la aidha elimu au uzoefu wa kazi. Hilo ni sharti la pili. Alafu sharti la tatu tutakuja kuangalia ni sharti la ambalo linajumuisha masuala mengineyo kama vile picha na vitu kadhaa, vitu vidogo vidogo. Kwa ujumla, sharti la mtu ambapo amezaliwa wapi, hawaangalii mtu wewe uko wapi, hawaangalii wewe ni raia wa nchi gani. Kwa mfano, wewe ni Mtanzania au wewe umezaliwa Kenya, lakini ukaenda Canada ukawa raia wa Canada, utaruhusiwa kuendelea kuomba Green Card Lottery kwa sababu place of birth is nchi ambayo inaruhusiwa kuomba. Hawaangalii wewe una raia wa Canada, kwa sababu mtu aliyozaliwa Canada haruhusiwi kuomba green card by lottery. Mtu aliyozaliwa Uingereza haruhusiwi kuomba green card by lottery. Ila mtu aliyozaliwa mfano Uganda akaenda akawa raia wa Uingereza, nchi sehemu aliyozaliwa haitobadilika maisha yako yote. Kwa hiyo wanaangalia nchi uliyozaliwa ni nchi gani. Hicho kitu cha kwanza, country of birth. Uwe umezaliwa hiyo nchi, unaishi Marekani, unaishi Uingereza, unaishi Ujerumani, hakukufanyi wewe ubadilishe region yako. Wewe bado kama umezaliwa Afrika utakuwa katika kundi wanasema ni AF Africa. Umezaliwa katika nchi ya Asia, hata kama wewe bado ni raia wa nchi fulani, uta participate kutokea nchi uliyozaliwa, country of birth. Sio country of citizenship, sio country ambayo unayoishi ulipozaliwa. Haya, elimu au work experience. Ni lazima mtu awe ni kwamba ana elimu ya high school na kuendelea. Kama hauna elimu ya high school, katazu utaomba, lakini ukishinda itabidi uoneshe uzoefu wa kazi ambayo inakubalika au inaendana na masharti ya serikali ya Marekani kupitia tunachoita Department of Labor. Kuna masharti wameyatoa, aina gani za kazi, uzoefu gani unakubalika. Lakini sasa maana wewe omba, iwe una elimu inayohitajika au una uzoefu wa kazi, omba kwanza. Ukishashinda hayo mambo mengine yatafuata baadaye. Kwa ni swala zima la kuangalia elimu au uzoefu wa kazi. Kwenye fomu ya kujaza Green Card by Lottery hakuna sehemu ya kuchagua au kuandika na uzoefu wa miaka 2, 3, 4, 5, hakuna. Kuna sehemu ya kutiki tu education level.
Hushindi kwa sababu wewe una PhD, hushindi kwa sababu wewe una masters, hushindi kwa sababu una bachelor degree, hushindi kwa sababu wewe una elimu ya form 4 au form 6 au diploma. Hapana, unashinda kwa sababu tu unatoka katika nchi ambayo imekubalika na Mungu anataka ushinde. Sasa baada ya hapo kwenye visa ndio anakuja kuangalia elimu au work experience yako ambayo inahitajika kuomba green card lottery kwa hayo masharti. Masharti mengineyo tutakuja kuiangalia ni sharti la picha. Ni picha ambayo ni kwamba kuhakikisha kwamba inaendana na vigezo. Background lazima iwe nyeupe. Tumezoea wengi background kwenye picha labda inakuwa ni nyekundu au ni blue kutokana na nchi ya mtu anayotoka. Wengine tumezoea kwamba unapiga picha kama unavaa miwani, unavaa miwani. Huruhusiwi kuwa umevaa miwani. Huruhusiwi kuangalia pembeni. Huruhusiwi kucheka cheka. Kwa kuna masharti mengi sana ya picha. Lakini kubwa zaidi, kama uliapply mwaka uliopita au miaka mitatu iliyopita au miaka minne iliyopita, picha uliyoitumia kwenye Green Card Lottery application mwaka wote ule pale, huruhusiwi kutumia ile picha kwenye green card ya mwaka unaenda kuomba tena. Kurudia picha uliyotumia kuombea unakuwa ni sharti la kwenda kushindwa green card, unakuwa ni rejected, unaenda kunyimwa visa. Kwa masharti ambayo tunazungumzia, masharti ya picha ni muhimu sana. Masharti mengine yanakuja ni yale pale, kama upo single andika single. Kama uko married weka married. Kama wewe unatarajia kufunga ndoa wiki ijayo, leo ndo una apply, hujafunga ndoa bado. Kama huna mtoto huna mtoto. Kama una mtoto unasema una mtoto, na lazima uweke picha yake katika mazingira hayo. Kwa hivyo ni vitu vya kuvizingatia sana katika kwenda kuomba green card by lottery. Omba, share information na watu wengine, shinda, tutakusaidia kwa hatua zinazofuata. Nchi uliozaliwa kama moja ya sharti la kuomba green card lottery. Kumbuka, hawaangalii wewe ni raia wa nchi gani, hawaangalii wewe unaishi nchi gani, wanaangalia nchi uliyozaliwa. Mfano, wewe umezaliwa Tanzania, lakini umeshachukua uraia wa nchi ambayo hairuhusiwi kuomba green card lottery. Wewe utaruhusiwa kuendelea kuomba hata kama ni raia wa nchi ambayo hairuhusiwi kuomba. Mfano, ni Mtanzania, wewe ni Mkenya, lakini umechukua uraia wa Canada. Kwa kuwa ulizaliwa Tanzania, kwa kuwa ulizaliwa kama ni Kenya, nchi ambayo inaruhusiwa kuendelea kuomba green card lottery, hata kama ni raia wa Canada au raia wa Uingereza, nchi ambayo hairuhusiwi, bado utaruhusiwa kuomba green card lottery. Ndiyo maana kwenye fomu kuna sehemu ina maswali yanauliza ni kwamba taja nchi ambayo uliozaliwa. Utaandika pale ni Kenya, utachagua kama ni Uganda, kama ni Tanzania, kama ni Ethiopia, utachagua ile nchi. Swali linalofuata linasema kwamba are you claiming eligibility based on the country of birth? Swali namba 6 kwenye fomu. Hilo swali kawaida automatic linakuwa lina jibu lake, linasema ni yes, automatic. Kwa hiyo unless otherwise wewe labda umezaliwa nchi ambayo hairuhusiwi kama vile Nigeria, alafu umefunga ndoa labda na Mtanzania, umefunga ndoa na Mkenya, utasema no, alafu unachagua nchi nyingine. Lakini watu karibia wote mnaenda kuomba green card, ile swali tayari jibu lake ni yes. Umezaliwa nchi ya Kenya, umezaliwa Uganda, umezaliwa Burundi, by default wewe kama wewe, nchi ambayo inayotakiwa nchi uliozaliwa ndio nchi of eligibility. Kwa country of birth ndio country of eligibility, unless umezaliwa nchi ambayo hairuhusiwi kuomba. Hilo ndio tofauti iko pale. Kitu kingine katika nchi uliozaliwa, haimaanishi kwamba wewe umezaliwa nchi ambayo inahusika lakini unaishi nchi nyingine kwamba utapewa kipaumbele kushinda kwa sababu unaishi nchi nyingine. Kuna watu wengine wanaweza kusema bwana, mimi naomba nishinde lottery, niombee kwa sababu niko Marekani au niko Uingereza, basi tutashinda. Hapana. Sehemu anayoishi muombaji haina positive advantage, hakuna hiyo advantage ya wewe kwenda kushinda ile lottery. Wenyewe wanaangalia ni country of birth. Kwa hata kama unaishi Marekani, unaishi Uingereza, unaishi wapi, ukishinda lottery wewe kama umetokea Afrika itakuwa ni bakuli au kikapu cha Afrika. Case namba yako itakuwa ni namba AF, pool ya Afrika. Umetokea katika nchi ya Asia, wewe ni AS. Umetokea nchi ya Europe, umezaliwa Europe, wewe ni EU.
Na au umetokea nchi za Oceania ni O, C na nchi za kadha wa kadha. Kwa hivyo ni vitu vya kuvizingatia, nchi uliyozaliwa ndiyo ya msingi na sio nchi unayoishi na sio nchi ya uraia wako. Ulipozaliwa ni wapi, hiyo ndio ina determine wewe uwe eligible katika kuomba na kushinda green card by lottery.